Mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga ametoa mifuko 600 ya saruji kwenye kata sita tofauti, huku kila kata akikabidhi mifuko 100 kwa niaba ya ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata. Mheshimiwa Mtenga ameanza zoezi hilo leo Januari 8, 2025 katika kata ya Jangwani, Mitengo, Ufukoni, Magomeni, Mtawanya pamoja na Liendele, ikiwa ni kwa gharama zake binafsi kwa nia thabiti ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Niwashukuruni, lakini na mimi nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu vitu ninavyovifanya mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mwenye ilani yake Chama cha Mapinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yoyote atakayokuwa anafanya mbunge anamsaidia rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipoingia mimi madarakani mwaka 2020 nilikuta ofisi za CCM za kata hata za matawi hatuna katika jimbo letu hili la Mtwara mjini. Kwa hiyo mimi kama mwana CCM, na nawaambieni siku zote, mimi nimekulia humo kwenye CCM, nikasema lazima niwe na program ya kujenga ofisi za CCM. Mwaka 21 tumeanza kujenga ofisi za CCM. Mmeona tulikuwa tunapeleka matofali, tunapeleka masementi, maeneo mengine tumepeleka na mabati. Sasa leo zoezi ambalo nalifanya ni zoezi la finishing, na wapelekea sementi mifuko 100 100 kata zote 18 kama mnavyoona hapa, na lori mnaliona hili lori litakwenda litarudia. Tuna lori zaidi ya nne ambazo tutapia na gawa sementi, lakini mwisho tutawapelekea mifuko 100 ofisi ya CCM ya wilaya kwenda kwa ajili ya kujenga mabanda yao ya kibiashara. Kwa hiyo nayafanya haya, mimi ni mwana CCM, yaani mwana CCM kindakindaki, sio mwana CCM wa kuzungumza zungumza tu pembeni, kwa sababu mimi nimekuwa katibu msaidizi wa CCM wa wilaya, nimekuwa katibu msaidizi wa CCM mkoa, lakini nimekuwa katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi na nimekuwa katibu wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo najua chama changu kikoje na ninahitaji kiweje. Sasa mimi nahitaji kwamba niwe mbunge, lakini hata ninapokwenda kwenye kata, sawa, na kwenda kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi. Ushauri wangu kwa wanachama, kwanza ni washukuru wanachama. Hata wakati tunaanza kujenga, wao walianza kuchimba misingi na vitu vingine. Kwa hiyo bado tuendelee pale tunapotakiwa tuchangiane kwenye vitu vidogo vidogo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuchangiana, kwa sababu wenzetu wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akina Mzee Kawawa na watu wengine ndio wamejenga maeneo mengine maofisi. Sio kwamba walikuwa wanajenga kwa fedha zao, walikuwa wanajenga kwa kuchangishana. Lakini mimi kama mbunge nimeamua kutumia nguvu zangu nyingi sana, yaani nina asilimia 90 ya kutumia nguvu zangu kujenga hizi ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pale ambapo panabakia ni waombe wanachama basi tushirikiane tumalize ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wao viongozi mbalimbali wa chama na serikali katika kata hizo wameeleza haya.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini kwa kutupatia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Jangwani. Kabla ya hapo ilikuwa ofisi yetu ilikuwa haitumiki kwa sababu imebomoka na ilikuwa tunatumia ukumbi za video za watu za kukodi. Kwa hiyo siku za mechi ilikuwa tunapata changamoto kumaliza mikutano mapema kabla ya ajenda hatujamaliza. Lakini sambamba na hilo ilikuwa tunakutana changamoto ya uvujaji wa siri za mikutano yetu ya ndani. Kwa hiyo nimshukuru mbunge jimbo kwa kutuletea mifuko 100 ya simenti. Najua tutaenda kuendeleza pale ofisi ambapo tumeishia.
Sisi tulikuwa na uwanja tu wa ofisi, lakini tunashukuru Mheshimiwa mbunge ametuletea mifuko ya simenti. Tumeshaanza kuelekeza kwenye kiwanja kile. Ametupa mifuko ya kwanza mifuko 20, tumepambana na tofali 500, tumejenga, tumefika kozi 4. Na leo Mheshimiwa mbunge ametuona tena kwa kutuletea mifuko 100. Namshukuru sana kwa sababu sisi tulikuwa na shida ya ofisi, tulikuwa tunafanya mikutano nje ya ofisi, lakini leo Mheshimiwa mbunge kwa kuwa ametuona na hadha hii, naona kama itatutoka. Sina mengi ya kuongea, nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge. Na akitaka fomu kuchukua, katibu mimi najitolea, nitachukulia mifuko.
Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Jangwani, shukrani zangu za dhati nazitoa kwa mbunge Hassan Suleiman Mtenga kwamba tunashukuru sana kwa jambo hili Na kutuletea simenti mifuko 100 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana na Mtenga, sio kusema kwamba ni mara yake ya kwanza kuyafanya haya, ni mambo ambayo yanajirudia, na sisi tunasema aachane na watu wa kalenda, ila sisi tuko naye bega kwa bega. Hata fomu ya ubunge tutamchukulia sisi, hatuamini sisi. Maneno haya tunayoyazungumza hapa yanaendana na vitendo alivyovifanya. Shukrani za dhati zimwendee Mtenga, nashukuru sana kwa kazi njema anayoendelea kuifanya, na sio kusema simenti imetolewa kata ya Jangwani tu Mikindani, bali kata 18 zote atazitendea kama alivyotutendea Mikindani.